Ni Ijumaa safi, Ijumaa ya weekend ya tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2023. Hujambo mtazamaji wa ZTV, karibu katika uchambuzi wa michuano ya AFCON ambayo ipo inafanyikia huko nchini Misri. Kubwa zaidi siku ya leo tunaangazia uchambuzi wa mechi ya Uganda dhidi ya Tanzania Taifa Stars, yani, ambapo tutaangazia kiundani zaidi mechi itakuwaje. Jina langu naitwa Andrew Nehemia by Guess, namba 0 mgongoni. Nitakuwa na Oscar Evodius mchambuzi wa mechi hii, na nyuma ya kamera atakuwepo Samson Swebe. Karibu sana. E bwana Oscar, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Bwana niko poa.
Fresh kabisa.
Sawa. Bwana, serikali ya nchi Tanzania imetoa milioni 500 endapo timu ya Taifa Stars, timu ya Tanzania itakapofuzu katika michuano hii. Je, utoaji wa pesa hizi zina hamasa gani katika timu ya taifa, yani Tanzania au Taifa Stars?
Ni pesa ambayo inaenda kuongeza hamasa kwa mchezaji mmoja mmoja na kikosi kwa ujumla, lakini pia benchi la ufundi namna gani ambavyo wanaenda kwenye mchezo huu dhidi ya Uganda, lakini pia michezo mingine ambayo itawapa alama ya wao kuweza kufuzu kwenye michuano ya AFCON. Ni mchezo muhimu na ni pesa muhimu kwenye kikosi kwenda kuongeza hamasa. Kwa hiyo serikali imeonyesha ipo pamoja na timu ya taifa, ndio maana imeweza kutoa pesa kwa ajili ya timu ya taifa.
Kabisa.
Ni pesa ambayo inaenda kuongeza hamasa kwenye kikosi na ni nzuri kwa serikali kuona kwamba inasapoti michezo hasa kwenye swala la timu ya taifa inapoenda kushindana kwenye mashindano makubwa kama haya.
Kabisa. Bwana, timu ya Uganda imekuwa ni timu ambayo ina usumbufu mkubwa sana katika ukanda huu. Ukilinganisha, ukiangalia wachezaji wa Taifa Stars ambao wameenda katika mapambano haya, ni mapambano makubwa sana. Una tathmini gani ya pambano ambayo inafanyika siku ya leo mishale saa 11?
Michezo 13 tumepata ushindi kwenye mechi 3 na tumepoteza mechi 7 na sare 3 mbele ya Uganda. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ina ubora mkubwa pale ambapo wanakutana na sisi, na ni timu ambayo ni kiongozi kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Naam.
Tanzania bado hatujafika renki ya kuwafikia Uganda. Kwa hiyo ni timu ambayo ina mchezaji mmoja mmoja kwenye ligi ya ndani na ligi ya nje, wamekuwa wakionyesha uwezo mzuri kwenye timu ya taifa.
Kabisa.
Kina Emmanuel Okwi, Bobosi Byaruhanga anajitahidi kuja, kina Khalid Aucho, Faruku Miha ni wachezaji ambao wana ubora mkubwa na wamekuwa wakitoa huduma nzuri na kiwango kizuri ndani ya timu ya taifa. Ukiangalia mfululizo wa matokeo kati yetu na wao kuna utofauti mkubwa sana. Na mara ya mwisho kwenye michezo ya kufuzu AFCON 2019 waliongoza kundi wakiwa na alama 13. Sisi tulihitaji mchezo wa mwisho dhidi yao ili kuweza kupata nafasi ya kufuzu na kuingia AFCON kwa mwaka huu. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa ikizoea zaidi kushiriki AFCON. Tunaenda kukutana na timu ambayo itatupa upinzani.
Ukimzungumzia Arnold Emmanuel Okwi na Khalid Aucho ni wachezaji ambao tumezoea kuona katika vilabu vya hapa nchini Tanzania wakifanya vizuri. Je, tuchukue tahadhari gani katika timu ya taifa?
Ni wachezaji ambao wana profile kubwa hasa kwenye ligi ya Tanzania kwa namna ambavyo wameperform. Okwi akipita Simba na akicheza Yanga kwa muda mchache, lakini pia Khalid Aucho Young Africans bado yupo pale na kiwango chake kimekuwa kikionekana. Ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa, timu ya taifa amekuwa na nafasi, lakini pia ndani ya Young Africans amekuwa na nafasi na ameonyesha kiwango kizuri. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanawapa faida zaidi Uganda kwa sababu wameshacheza ligi ya Tanzania na baadhi ya wachezaji wetu wanawafahamu vizuri.
Mpaka sasa timu zote mbili zina alama moja na ukiangalia zote zinatafuta alama tatu. Je, kwa timu ya Taifa Stars umuhimu wa alama tatu kwa kocha mpya Adel Amrouche zina faida gani?
Ni alama tatu ambazo zina umuhimu mkubwa kuweka imani kwa Watanzania. Ukiangalia ni kocha ambaye hana hata mwezi mmoja kama sio miwili ndani ya kikosi, ameteua kikosi na ni muda mfupi ameenda kwenye mechi ya ushindani kama hii dhidi ya Uganda.
Naam.
Hivyo anahitaji matokeo ya ushindi kuweka imani kwa Watanzania, benchi la ufundi na wachezaji wenyewe. Kwa ni mchezo ambao una alama tatu muhimu sana kwa Taifa Stars na sio kwa kocha tu Adel, lakini pia kwa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo ni mchezo ambao alama tatu muhimu zitakuwa nzuri kwa pande zote mbili.
Naam, mtazamaji wa ZTV, Oscar anasema ni alama tatu za muhimu sana kwa timu zote mbili. Sawa, tusubiri tuone yatakayojiri. Oscar Evodius, mpaka sasa ukiangalia katika kimchezo, tunasema kocha anapokuja anakutana na wageni ambao anakutana na wachezaji ambao ni wapya kwake. Je, hii hapa itampa changamoto gani Kocha Adel Amrouche?
Atakuwa amefanya tathmini ya michezo kadhaa ya wachezaji ambao wamewaita timu ya taifa kwenye michezo ya timu ya taifa, lakini pia michezo ya klabu zao ambazo wanacheza. Kwa hiyo nadhani atakuwa amewafuatilia kiundani kila mchezaji, namna ambavyo amekuwa akiwajibika ndani ya uwanja na namna mchezaji amekuwa akifanya vizuri mechi hadi mechi, namna gani ambavyo anaenda kuwatumia kwenye mfumo wake.
Naam.
Kwa hiyo ni kocha ambaye changamoto kubwa anaweza kutana nayo ni yeye saikolojia ya wachezaji kuiweka tayari kwa ajili ya mchezo. Na wachezaji anapokuja kocha mgeni, mimi imani kubwa ambayo huwa ninayo kwamba commitment inakuwa juu. Yaani wachezaji wapo tayari kufanya lolote lile ili kionekane kitu bora kwa mwalimu ambaye amekuja na aweze kutoa nafasi kwa wao wakati mwingine. Kwa ni mchezo ambao changamoto kubwa ni hiyo kwamba kuwaweka wachezaji kwenye utayari wa mchezo ili waweze kumpambania mwalimu, na anaweza akawini kwa nature ya mazingira yalivyo hivi sasa na uhitaji wa sisi kwenye huu mchezo na mashindano kwa ujumla, anaweza akawini, kuna asilimia kubwa.
Naam. Kabisa. Bwana, Uganda wamekuwa wakitumia upande wa kushoto sana sana. Na ni mpira wao ni mpira wa kasi mno. Je, ukitazama mchezo uliopita Tanzania au timu ya taifa ichukue tahadhari gani kwa upande ule ambapo wanaona kwamba mpira unapita kwa kasi upande wa kushoto?
Upande wa kushoto ambao amekuwa akitumika Milton Karisa au Faruku Miha. Faruku Miha mara kadhaa ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa na Uganda ni mpira wao mara nyingi. Emmanuel Okwi pia amekuwa akitumika kwenye upande wa kulia. Kwa hiyo ni hata aina ya mfumo ambao amekuwa akitumia 4-4-2 una support kuweza kucheza maeneo ya pembeni, na counter attacks imekuwa silaha yao kubwa na wamekuwa wakiamua mechi kwa matukio kama hayo. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo tunatakiwa kuwa bora zaidi kwenye maeneo ya pembeni. Mchezo dhidi ya Benini waliweza kufanya hivyo na waliweza kupata matokeo ya sare alama moja kwenye kundi. Ni mchezo ambao kwa maoni yangu mimi naona walistahili kushinda kwa sababu work rate ya wachezaji wao ilikuwa juu sana kuliko Niger. Kwa ni mchezo ambao Tanzania tunahitaji kuwa na ubora mkubwa kwenye upande wa kulia na kushoto, lakini pia eneo la kiungo inahitajika nguvu kubwa sana kuzuia ufanisi na kasi ambayo anayo Bobosi pamoja na Khalid Aucho.
Naam. Sawa. Timu ya Uganda wameamua wapeleke mchezo ukafanyike huko Egypt. Hii ina faida gani kwa timu ya taifa? Kwa sababu wote watakuwa kama wapo ugenini. Inatoa faida gani hiyo?
Faida ya Tanzania ni kucheza mbele ya kutokuwepo na presha kubwa ya mashabiki. Hiyo ndio faida kubwa ambayo wanaweza wakaipata, lakini pia wote wanaenda kwenye uwanja ambao unaweza ukawa na ugeni.
Naam.
Kumbuka Egypt aliwahi ilikuwa nusura atolewe roho na aibike pale kwake Cairo.
Naam.
Uganda wana kikosi bora sana, yani kama haujajipanga hata upeleke mechi Ujerumani, upeleke Uingereza, unaweza ukapoteza.
Naam.
Unahitaji kujipanga ndani ya uwanja na kwenda kwa ajili ya mchezo upate matokeo. Wachezaji wako mwandaje, benchi la ufundi, mbinu nyie mmejiandaaje kuweza kuwakabili washindani wenu. Kwa hiyo ni mchezo ambao Tanzania anapata faida hiyo ya kucheza pasipokuwa na presha kubwa kutoka jukwani ambayo Uganda labda wangekuwa nayo wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani, labda St Mary's kama ilivyokuwa kwenye mchezo wa kufuzu CHAN dhidi ya Uganda chini ya Micho.
Naam. Kwa kumalizia, Oscar Evodius, ushauri gani ambao unatoa kwa kocha wa timu ya taifa au wachezaji wote kwa ujumla?
Wachezaji wapambane, kocha apange squad ambayo anaona ipo tayari kwenda kumpambania ndani ya uwanja. Ni mchezo ambao una presha kubwa, ila utulivu unaweza ukatupa matokeo mazuri.
Sawa, mtazamaji wa ZTV, ni hayo tu katika uchambuzi wa mechi hii ya Uganda dhidi ya Tanzania. Kubwa zaidi, subiri saa 11 leo mambo yatakuwa hewani. Nenda ukatembelee katika televisheni zako au kae kabisa katika sehemu ya kuangalizia mechi hizi ili uweze kupata yale ambayo yanajiri huko Misri. Jina langu naitwa Andrew Nehemia. Usisahau kusubscribe na kucomment katika channel yetu ya ZTV. Michezo mingine itaendelea na uchambuzi tutazidi kukuletea. Nikutakie kila la heri na mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.